Kutokutumika ni sababu ya kibiblia unatakiwa ufe mapema. Is very biblical reason ya kwamba unatakiwa ufe mapema. Huna faida, huna matunda. Sio mimi niliyesema, ni neno limesema, kila tawi ndani yangu lisilozaa. Yesu hajakukana kwamba we sio tawi lake. Asiumeokoka? Ukiokoka ukuwa tawi kwenye mzabibu. Kwa hiyo kuna shule mbili, kuna mzabibu ni Yesu, matawi ni sisi tuliokoka. Kwa kila mtu akiokoka anakuwa ni tawi katika mzabibu. Sawa sawa. Mzabibu ni Yesu. Kuna tawi kwenye mzabibu ambao ni mimi na wewe. Alafu kuna kitu kinaitwa matunda. Matunda hayazaliwi na shina. Matunda yanazaliwa na tawi. Na Yesu anasema anakagua kila tawi. Anasema kila tawi lisilozaa huwa analikata. Sikiliza, ukiwa ni mtu usiyemtumikia Mungu, wewe vile vile una hatari ya kurudi nyuma katika wokovu. Ukichukua kati ya mtu anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu, yule ambaye hatumiki ni rahisi kurudi nyuma. Kwa andiko hili unagundua kwamba Mungu havumilii tawi lisilozaa matunda. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe ni aina gani ya tawi kwenye ufalme wa Mungu?